E bwana, kuna issue ambayo inazungumzwa baada ya Juma Jux kuchukua tunzo pale nchini Nigeria.
Yeah.
Sasa baadhi ya wadau wamezungumza na wakasema kwamba tunzo ya msanii bora, the best East African artist, ambayo imekwenda kwa Juma Jux, amegewa, lakini hakudeserve kuchukua ile tunzo ya msanii bora kutoka hapa East Africa kwa sababu kuna kina Diamondplatnumz, kuna kina Bien, kuna baadhi ya magiant artist kutoka hapa East Africa ambao wamefanya poa, kina Juice Melody au sio, kina Bien kutoka Kenya.
Yeah. Hakustahili. Yeah. Diamond. Yeah. Yeah.
Lakini ni tunzo ambayo katika hizi tunzo za Headies kutoka pale nchini Nigeria wameweza kumpa msanii Jux kutoka hapa Tanzania. Kwa hiyo ni discussion ambayo imeanzia Instagram na sehemu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii wakisema kwamba design kama Jux hakudeserve.
Yeah.
Je, unaizungumziaje ndugu yangu Dimswat?
Yes, siku zote mimi siko mbali sana na baadhi ya watu ambapo wanasema kwamba Jux hakudeserve kabisa kuchukua ile tuzo. Ni kweli, ukiangalia Juma Jux kwa mwaka 2024 ni ngoma ambazo zilimpeleka mjini kimataifa, ukiachana na hapa ndani ya mipaka ya Mama Samia, zote ni collabo. Enjoy featuring Diamond Platnumz, Ororufi featuring Diamond Platnumz ni ngoma ambazo ndio pekee ambazo zimeenda viral. Ukiachana na hapo, ngoma zote za Juma Jux zilikuwa ni hapa hapa ndani ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo ukiangalia ile tuzo kama wamempendelea katika orodha ya watu ambao walikuwa pale, nao ni miongoni mwa majina ambayo walikuwa wakigombania ile tuzo. Diamond Platnumz alikuwepo. Ndio kitu ambacho kinawafanya watu wajiulize maswali. Kwa hiyo Juma Jux na Diamond Platnumz, Jux ni bora kushinda Diamond Platnumz? Huenda wakasema labda wa Nigeria muona walipe fadhila ushemeji, kwa sababu for this time around tunajua kwamba Juma Jux ameenda kuoa kule Nigeria. Umeona bwana? Kwa watu wanasema labda kwa vile labda ni ushemeji wa Nigeria, umeona kwamba respect kwa Juma Jux ili mambo mengine yaende, ila kiukweli kabisa mimi naungana kabisa na wadau ambao wanasema kwamba Juma Jux kiufupi hakudeserve hata kidogo kabisa. Tusongope, Juma Jux hakustahili kuchukua ile tuzo. Umeelewa? Yeah.
Okay, alright, lakini pia kuna issue ambayo inazungumzwa kwamba ule ushikaji ama ile chemistry ambayo ipo kati ya Diamondplatnumz pamoja na Jux itaendelea kuwepo kwa sababu tunaona kama Jux baada ya kumuoa Priscilla Ojo kutoka pale Nigeria, tunaona kwamba anazidi kuwa kama mpinzani hivi, anaanza kuwa ni moja kati ya artist ambao wanazungumziwa zaidi West Africa.
Yeah.
Naziona kwamba West Africa na South Africa ni sehemu ama vitovu vya muziki barani Afrika.
Yeah, man.
Kwa hiyo Jux na ngoma yake ya Good Design tunaona kwamba ni track ambayo inafanya poa sasa hivi duniani, lakini pia anazidi kuzungumziwa West Africa, napozungumzia Nigeria baby.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Sasa je, Diamond Platnumz kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anamsupport. Unajua ngoma nyingi sana ambazo Diamond kafanya na Jux zimekwenda viral.
Kabisa.
Na je, unahisi kwamba Diamond ataendelea kumsupport Jux?
Kwangu mimi naona kwamba Diamond Platnumz atazidi kumsupport Juma Jux.
Kwa sababu anakuwa ni competitors wake kwenye biashara ya kimuziki.
I know, tunajua Harmonize si miongoni mwa watu ambao ni washindani. Ukimwangalia Rayvanny miongoni mwa wasanii ambao wameongeza namba za ushindani katika ile listi ya wasanii ambao wanafanya vizuri hapa Tanzania. Diamond Platnumz, Harmonize, Alikiba, Rayvanny. Wote ukiangalia Zanzibar kule Diamond alikuwa anapata vibe the way Harmonize alivyokuwa ana perform pale, alikuwa anaonekana ni mtu peace kabisa. Wakakutana na kaongea. Rayvanny Chui hapo kati alikuwa anaongea sana maneno ambayo wenyewe watoto sana wanasema shombo kwa Diamond Platnumz, lakini mwisho wa siku tumeona kwamba wamekuja na featuring ngoma kali sana ambalo wameachia sasa hivi linasumbua sana hapa mjini. Umeona bwana, Nesa Nesa featuring Diamond Platnumz. Hapo kati akasema Diamond anajisifia kufanya collab na Delo, mimi nishafanya kitambo, maneno mengi, lakini Diamond ukaona bado akastick, umeelewa? Kwa Juma Jux haitoleta competition yoyote, kwa sababu sisi wenyewe tunapenda kuona unit kama ule, muungano kama ule, umeelewa? Yes, wakina Billnass, wakina Nandy, umeona bwana, Diamond Platnumz, wote walikuwa kula kina Jinako, ule ndio muungano. Mimi sisi kama Diamond Platnumz atamaindi kwa ile tuzo, kwa sababu Diamond ameshachukua sana zile tuzo, umeelewa? Kwa ni kitu ambacho sisi tuchukulie ni fair, umeona bwana, hakuna kitu kitakachoharibika hata kidogo, na kama ikitokea ni ushamba ambao ni wa hali ya juu. Yeah,
Yes, that's my brother and it's Dim Swat, the one and only. Na cha msingi ambacho ningependa kuongezea ni kwamba tumeona ile the way ambavyo Jux amepenetrate, ameweza ku-infiltrate kwenye ile level za kimataifa na ngoma yake ya God Design, you already know guys, ni track ambayo Kubwa, lakini pia Nigeria imepokelewa, na pia kuna baadhi ya maexpert ambao wanasema kwamba ni time ambayo sasa hivi Jux inabidi aweze kukomaa katika kuimba Kiingereza kwa sababu ni lugha ambayo itampeleka kimataifa, lakini pia kwa mashemeji zetu bwana wa popo ama wa Nigeria tayari washaweza kumpokea.
for sure. Kabisa, yeah. Yeah.
Kwa hiyo ile market na the way ambavyo akistrive anaweza kuna sehemu akafika katika level za kimataifa, kwa sababu ni mtu ambaye ukiangalia baadhi ya mabloggers wakubwa pale Nigeria wameweza kumsifia kwa show ambayo alifanya pale katika hizi show za tunzo za Headies, kwamba wamemsifia ile performance yake, lakini pia muonekano, ile good looking na vitu kama hivyo, lakini pia the way hata uimbaji wake Jux ameonekana ni msanii ambaye huenda akafanya vizuri sana pale Nigeria.
Yeah. Kabisa. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo big shout out kwa Jux, lakini pia tunaona kwamba competition ama Jux ameweza kuingia katika ile A list ya mastaa kutoka hapa Tanzania ambao wataiwakilisha Tanzania katika level za kimataifa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo niseme tu kwamba big shout out, lakini kuna watu ambao wanazungumzia huenda Diamond aka start kum back up Jux.
Yeah.
Kwa hiyo ni issue ambayo hatujui, so let's wait and see tuone kwamba kipi ambacho kinakwenda kutokea.
Yeah.
Guys, niseme tu kwamba bye bye, lakini pia suri hapa Fim Online kwa habari zaidi.
Yeah.
Bye bye and see you to the next one. Ciao.
Yeah.